Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Nyuma kamera ni Allen Sniper, mimi naitwa Jacob Richard Mlai, na yako mengi pia kuyatazama kupitia magazeti ya siku ya hivi leo. Kile ambacho kimeandikwa kurasa za mbele kabisa za magazeti, lakini pia kile ambacho kimeandikwa kurasa za nyuma ambazo huandikwa habari za michezo na burudani. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tuanze moja kwa moja na kulitazama gazeti Mwananchi Tanzania, kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa, familia yaibuka kumtetea JPM. Kurasa wa 4 unakuja na undani wa taarifa, familia yaibuka kumtetea JPM ni kwa lipi na imemtetea vipi? Pia nakala ya gazeti Mwananchi Tanzania itakuja na undani wa taarifa kuhusiana na hilo. Lakini pia lori la mafuta la anguka, maduka ya shika moto, lilikuwa lina mkwepa mwendesha bodaboda, pikipiki mbili za teketea. Lori la mafuta la anguka, maduka ya shika moto. Najua sasa hivi mambo yamekuwa mazito kweli kweli kwenye upatikanaji wa mafuta. Sasa lori la mafuta nalo pia limeanguka huku maduka yakishika moto, na habari picha utaona kabisa kile ambacho kimetokea. Ukurasa wa pili gazeti Mwananchi Tanzania, undani wa taarifa pia utaupata hapa kujua kile ambacho kinaandikwa katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini Mtanzania atekwa nyara nchini Nigeria, ukurasa wa 3 una taarifa kuhusiana na Mtanzania aliyetekwa nyara huko nchini Nigeria. Wakati Zitto Kabwe apangua wasemaji wa kisekta ACT. Zitto Kabwe apangua wasemaji wa kisekta ACT, imeandikwa hapa katika ukurasa wa pili, utapata undani wa taarifa. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mwanzo kabisa nimeandikwa hapa kwa uzito, moto lori la mafuta watikisa da saa 2, dereva utingwa okolewa, bodaboda maduka ya ungua, barabara yafungwa, ukurasa wa pili. Ukiangalia hapa habari picha utaona hapa lori la mafuta ambalo linatajwa kuteketea. Utaona hapa katika habari picha, na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii wamekuja na ule undani wa taarifa kuhusiana na hili. Lakini Samia akoshwa kibegi Simba, ukurasa wa pili utapata undani wa taarifa. Nipashe ameshindwa kuvumilia. Nipashe friji lao aligandishi, niseme hivyo. Wameona Oyeke katika ukurasa wa mbele taarifa ya michezo, Samia akoshwa kibegi Simba. Siku ya jana ikiwa ni Simba Day, Samia akoshwa na namna ambavyo Simba walikipeleka kibegi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na habari picha hapa wachezaji wa Simba na viongozi pia wakipata picha pamoja wakila pose na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu kabisa yuko pale nyota Shabani Idi Chilunda, tabasamu likiwa pana kweli kweli. Lakini hatima kesi ya mkataba DP World leo, ukurasa wa 4 unakuja na undani wa taarifa kuhusiana na hilo, na hili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri Mkuu, wenye ulemavu watashirikishwa mchakato wa katiba mpya, ukurasa wa 3 utakuja na undani wa taarifa. Lakini Nipashe michezo ukurasa wa nyuma pale, habari kubwa Simba Day bab kubwa imeandikwa hapa, Rais Samia aituma mataji CAF akiahidi tena mamilioni, Onana ngoma waiongoza kuidarua Dynamos. Imeandikwa hapa kwa uzito gazeti Nipashe michezo. Lakini Gamondi ataka mabao ya Simba, kocha wa Yanga ataka mabao ya Simba. Imeandikwa kwenye gazeti Nipashe. Pochettino ataka Chelsea kwa Liverpool, ukurasa wa 22. Utakuja na undani wa taarifa pia kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Lakini gazeti Uhuru kweli daima ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa pia ni ya michezo ikiandikwa Rais Samia anogesha shangwe Simba Day, na picha ya mapozi pia ikionekana hapa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi na wachezaji wa Simba wakiwa kwenye picha pamoja. Lakini Majaliwa, benki zitatue changamoto za wakulima, ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa wito pia kwa taasisi za fedha nchini akisema benki zitatue changamoto za wakulima. Kurasa wa 3 za kuja na undani Wa taarifa. Lakini makamu wa pili Zanzibar ataka ushindi wa kishindo CCM. Makamu wa pili Zanzibar huko anahitaji ushindi wa kishindo kwa CCM. Wakati shule za udereva 160 zapigwa stop nchini. Kurasa wa tatu gazeti la Uhuru ukweli daima litakuja na undani wa taarifa. Lakini michezo, gazeti Uhuru hapa imeandikwa hapa Simba Day 2023 unyama kama wote. Show ya Alikiba usipime, lakini Onana ngoma balaa, shangwe la tawala taifa. Full house pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba amenogesha sherehe wakifunga wachezaji wa kigeni wote. Fabrice Ngoma amefunga, lakini pia Onana naye pia akifunga, Willy Onana kwenye mchezo wa leo. Lakini Azam FC yapania makubwa 2023 2024, ukurasa wa 23 utakuja na undani wa taarifa. Arsenal yabeba ngao ya jamii, ukurasa wa 23, ikionyesha hapa wachezaji wa Arsenal wakiwa na ngao ya jamii mara baada ya kufanya hivyo mbele ya kikosi cha Manchester City. Lakini Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa pia ni ya michezo. Samia afurahia kibegi kuitangaza Tanzania, aimiza uwekezaji michezo kukuza uchumi na ajira. Kurasa wa 18 utaupata kwa undani. Aombwa awe kinara kukabili TB. Utapata pia taarifa hiyo ukurasa wa pili na kile ambacho kimeandikwa. Lakini mashuhuda wafunguka lori lililoanguka Dar es Salaam, bado ni habari kubwa. Ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo nalo limeandika taarifa, wakati hukumu kesi kupinga uwekezaji bandari ni siku ya hivi leo. Hukumu ya kesi ya kupinga uwekezaji wa bandari ni siku ya leo, ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Watu wanapinga kuhusiana na swala zima la bandari, kwa hiyo hukumu yake itatolewa rasmi siku ya hivi leo. Habari Leo michezo, ukurasa wa nyuma pale, Rais Samia, nendeni mkatuletee ushindi. Nukuu yake kwa hapa, nendeni mkatuletee ushindi. Lakini picha ya pozi la viongozi wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi na viongozi wa Simba pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikionekana pia iko hapa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Tanzania yavuna medali fedha ndondi Afrika, ukurasa wa 22 gazeti Habari Leo michezo, ndio na taarifa huko hapa. Wakati huo pia Nandi naye zamu yake kuachia nini? Ukurasa wa 21 gazeti Habari Leo michezo, undani wa taarifa utapata. Lakini kurasa za mwanzo hapa nikamilishe na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Waagizaji mafuta waishauri serikali, wataka itatue tatizo la dola kuepuka athari kubwa, wasisitiza wataendelea kuagiza mafuta kulinda dhamana waliopewa na serikali. Ukurasa wa 4 gazeti Majira, undani wa taarifa utapata. Lakini pia Zitto apangua asuka wasemaji wa kisekta, ukurasa wa 4 nao pia wanakuja na taarifa hapa kupitia gazeti Majira. Gazeti huru la kila siku lina taarifa nyingi hapa. Bodaboda au wawa achunwa ngozi, ukurasa wa pili. Taarifa ya afisa mtendaji wa kijiji amesema kwamba watu walianza kumtafuta bodaboda huyo baada ya mama yake kuripotiwa kuwa muoni mwanae. Alisema pikipiki ya kijana huyo ilikutwa haina mtu. Bodaboda auawa achunwa ngozi. Ni habari pia katika gazeti la Majira. Bado michezo Majira, Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba mlima Kilimanjaro, wageni watakata Simba Day, na habari picha ni ile ile. Tukamilisha na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwanasport. Habari kubwa zaidi hapa, Simba Day bab kubwa kwa Mkapa yatapika, Onana awapa raha Simba, Luis Ngoma wafunika, Mkude aagwa kwa makofi uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Bab kubwa imeandikwa hapa, habari picha kina Kibu Dennis, Luis Miquissone, kina Onana anaonekana hapa, Fabrice Ngoma, wote wanaonekana hapa, na ni sherehe ya Simba mpaka semaji akiwa amepanda ngamia ile anaonekana kupitia gazeti Mwanasport. Kata kiu yako ya michezo na burudani ni habari iliyochukua nafasi kubwa sana. Lakini pia Skud Aziz Ki vita nzito Yanga. Skud Aziz Ki vita nzito Yanga utaipata pia kupitia gazeti Mwanasport. Lakini leo ni Jumatatu, Kuna mechi pia hapa kirafiki Liverpool dhidi ya Darmstadt saa 3 kamili usiku. England imeandikwa hivyo, lakini Arsenal yaanza na ngao. Arsenal yaanza na ngao ili mara baada ya kufanya jambo mbele ya Manchester City, na gazeti Mwanaspoti likaja na taarifa ya kina zaidi. Hakikisha kwamba umetembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media. Lakini pia kama nyumba yako haijapendeza, chumba sebule, basi fika kwa Mama Sabrina Fashion wako mtaa wa Kaluta jijini Mwanza hapa, upate vitu kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako. Nyumba ipendeze, nyumba ivutie na kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Nyuma ya kamera ni Allen Sniper. Ili ni pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, kupitia Instagram yangu ni Jacob Mlai underscore. Asante, uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.